Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Katika kuangazia miradi pamoja na shughuli za kimaendeleo zilizofanyika katika jiji la Dodoma, leo nimetembelea kata ya Ipala ambapo nitakutembeza tujionee miradi mbalimbali ya kimaendeleo iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimemtembelea diwani wa kata ya Ipala George Magawa, atatupeleka katika miradi hiyo basi tuweze kujionea shughuli za kimaendeleo zilizofanyika katika kata hii ya Ipala. Kwanza tutazungumza naye hapa atupitishe katika miradi ambayo imetekelezwa katika kata hii, halafu tutaenda site tukajionee miradi hiyo yenyewe kwa macho. Karibu. Jina langu ni Nancy Kivuyo, twende sote mpaka mwisho wa makala hii.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kwanza kabisa kwa kuanza, kwa jina naitwa George Steven Magawa, ni diwani wa kata ya Ipala. Mimi ninachojivunia katika kata yangu ya Ipala ni miradi mingi sana imetekelezwa. Miradi mingi ipatao karibu 30 na kitu imetekelezwa.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Katika kata hii ya Ipala tunashukuru serikali imeleta milioni 500 kwa ajili ya kuboresha elimu. Hapa tulipo kuna madarasa manne yamejengwa. Hii imesaidia kuboresha wanafunzi walikuwa wanakaa kwa mbanano mkubwa sana kwa darasa moja, lakini sasa hivi wanafunzi wanakaa vizuri kama sheria inavyosema, waendelea na masomo yao vizuri kwa furaha na raha kama mnavyowaona wanafunzi.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Pili Selemani, mwalimu mkuu shule ya msingi Ipala. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha ambazo tumezitumia kujenga vyumba vitatu vya madarasa kwa thamani ya shilingi milioni 89 na milioni 10,200,000 ambazo zimetumika ujenzi wa matundu 6 ya vyoo. Ujenzi huu wa vyumba vya madarasa umekamilika, hivyo umepunguza kiwango kikubwa cha wanafunzi waliokuwa wamesongamana darasani, kwa sababu hii ni moja ya shule ambazo zina wanafunzi wengi katika halmashauri ya jiji la Dodoma.
Kwa majina naitwa Godwin Christopher Jonas, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Ipala. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea vyumba vya madarasa. Tunaamini vitatuwezesha kuelewa katika masomo yetu.
Kwa majina naitwa Anna Mwakibinga, mwalimu shule ya msingi Ipala, mwalimu wa lishe. Tunaishukuru serikali kwa kutoa lishe mashuleni kwa sababu imetusaidia kuongeza ufaulu, lakini pia kupunguza utoro na kufanya walimu tunafanya kazi kwa raha zaidi. Asante.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Hapa tulipo ni shule ya sekondari Ipala ambapo tumepewa miradi yenye thamani ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matano, na madarasa yamekamilika, ileta faida kwa watoto wetu. Walikuwa wanasoma kwa mbanano mkubwa, lakini sasa hivi wanasoma katika nafasi ambayo inastahili kupata elimu. Na pia tumeleta milioni 14 na zaidi kwa ajili ya matundu 8 ya choo, na hivyo ujenzi unaendelea, imebakia kidogo ikamilike. Itasaidia msongamano wa wanafunzi wanapoenda katika haja mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru serikali, tunashukuru Mama Mwana Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa mbunge pamoja na uongozi wote wa jiji kwa kutufanikisha kutupunguzia shida hizi za watoto wetu.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Steven hapa Ikunda Moshi, ni mkuu wa shule hapa Ipala Sekondari. Tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi kilichoanzia mwaka 2020 mpaka 2025, shule ilipokea kiasi cha fedha milioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 7 katika muda wote huo mpaka sasa hivi tunavyoongea. Na kwa kweli tunashukuru kwa kujengewa haya madarasa kwa sababu yametusaidia sana kutatua changamoto ya mrundikano wa wanafunzi madarasani. Sasa hivi wanafunzi wanasoma kwa raha kabisa darasani, hakuna tena mrundikano. Hata uelewa wa wanafunzi umeongezeka baada ya kupata msaada wa haya majengo. Lakini pia sambamba na hilo, tunashukuru sana kwa Kuletewa hizo hizo fedha, miongoni mwa hizo milioni 160 kuna fedha zingine ambazo zimetumika kujenga matundu 8 ya choo. Hayo matundu 8 ya choo bado hayajakamilika, lakini muda si mrefu yatakamilika. Pindi yatakapokamilika yatatusaidia sana sisi kutatua vile vile changamoto ya ukosefu wa matundu ya vyoo, kwa sababu wanafunzi watakuwepo wanaenda chooni kwa idadi ile ambayo inatakiwa. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutujali, kwa sababu imetuweza kutatulia hizo changamoto. Lakini pia sambamba na hilo, tunaishukuru sana halmashauri yetu ya jiji la Dodoma inayoongozwa na mkurugenzi wetu wa jiji Dr. Segamwiko kwa kutuletea unga kwa ajili ya chakula cha wanafunzi. Mara ya kwanza tulipata unga mifuko 22, lakini sasa hivi pia tumepata mifuko mingine 17 ambayo hiyo mifuko inawasaidia sana wanafunzi kutatua changamoto ya njaa, kwa sababu hapa wanafunzi wanakuja kuanzia asubuhi saa 1 lakini wanatoka saa 11 jioni. Kwa hiyo kitendo cha kuletewa unga kimetusababishia sisi tuweze kuwapatia wanafunzi wetu angalau mlo mmoja tu, ambao hata wanafunzi wenyewe ukiwauliza wanakiri umewasaidia sana kutatua changamoto hiyo ya njaa. Lakini pia tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa Dodoma mjini, kaka yetu mpendwa Anthony Mavunde, pia anatujali sana sisi wananchi wa kata hii ya Ipala pamoja na Dodoma jiji kwa ujumla, kwani anatuletea misaada mingi sana. Kwa mfano juzi tu tumetoka kupokea printer moja na kompyuta moja ambayo itatusaidia katika kuratibu shughuli zetu za kitaaluma hapa shuleni. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema asante sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante sana kwa uongozi wote wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kuweza kutujali sisi Watanzania wenzao katika kuendeleza maendeleo ya elimu hapa nchini.
Kwa majina yangu ninaitwa Happy Obedi Pili, ninasoma kidato cha 4 katika shule ya Ipala Secondary School. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na pamoja na diwani na mbunge katika kutusaidia kujenga madarasa 7 ya shuleni ambayo ametusaidia wanafunzi katika kuepukana na msongamano katika kipindi cha kujisomea na hata kupunguza utoro kwa wanafunzi. Na tunamshukuru pia katika kutujengea vyoo yenye vitundu 5 ambayo ametusaidia wanafunzi kuepukana na msongamano katika kwenda haja kubwa au ndogo. Pia tunaishukuru serikali kwa kutupatia chakula ambayo inatusaidia wanafunzi kula mlo mmoja kwa siku, ambao kipindi cha mwanzo tulikuwa tunashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni tunaporudi manyumbani, ila kwa sasa hivi tunakula mlo mmoja tunapokuwa shuleni. Cha kwanza tunakuwa tukishakula, kwa hiyo tunaepukana na ule uchovu.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Elisha, nipo kata ya Ipala, mtaa wa Mwinyi. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada nyingi anazozifanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, hasa kwa ajili ya shule hii shikizi ya Mwinyi. Shule hii imekuwa na faida kubwa kwenye mtaa wetu wa Mwinyi, hasa kwa kuinua viwango vya elimu, kwa sababu hapo nyuma vijana wengi sana hawakusoma, na hata sasa vijana wengi ambao wana umri uliopita kidogo hawajasoma kwa sababu ya umbali wa shule ya kata ya Ipala kutoka hapa ikiwa ni zaidi ya kilomita 3. Lakini baada ya shule hii kuanza mpaka sasa kwenye mtaa huu watoto wengi sana wapo shuleni hapa na wananufaika sana na hii shule, na tumeanza kuona faida kwa sababu kila mtu ameanza kuifurahia elimu. Kabla ya hapo nyuma watu waliona elimu kama ni mateso, watu waliona elimu kama ni kitu fulani ambacho yani kwao kinawapa changamoto. Hivyo vijana wengi hawakuifurahia elimu kwa sababu elimu ilikuwa mbali. Lakini sasa hivi hata wale ambao hawakusoma wameanza kuona umuhimu wa elimu, wameanza kuleta watoto wao shuleni. Hivyo ninashukuru sana kwa mradi huu kuja hapa kwa sababu umekuwa ni changamoto kubwa ya kuwafanya watu wauone umuhimu wa elimu na kusomesha watoto wao. Lakini pia namshukuru sana Rais kwa sababu amekuwa na jitihada za kuunga mkono shule hii. Tumeona madarasa mazuri yamejengwa, tumeona miundombinu mizuri iko hapa. Lakini pia Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde. Amekuwa na jitihada kubwa kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa shule hii mpaka hapa tulipofikia. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa jitihada hizo kubwa, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuwa pamoja na wananchi wa mtaa huu wa Mwinyi kwa ajili ya ujenzi huu wa shule hii na pia kutoa mchango mbalimbali ya kuhamasisha wananchi kupitia mikutano ya wananchi kwa ajili ya wananchi kuona umuhimu wa kusomesha watoto, kuona umuhimu wa kuwapa watoto nafasi ya kuja kusoma. Hivyo mtaa wa Mwinyi kwa sasa kwa kweli umekuwa na mabadiliko makubwa. Mtaa wa Mwinyi umekuwa na mabadiliko makubwa ambayo kwa sasa kwa kweli wazazi wengi wamehamasika sana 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 kwenye swala la elimu. Na kipindi cha nyuma hasa mabinti au watoto wa kike walikuwa hawajapewa nafasi ya kusoma kwa sababu ilikuwa ni mbali, na wazazi wengi walikuwa wanahofia watoto wao labda kupata changamoto mbalimbali. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi kutoka miaka hii shule imejengwa, watoto wanasoma, mabinti wanasoma. Hivyo kwa kweli shukrani zetu zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutuunga mkono kwa ajili ya jambo hili la elimu hapa Tanzania na hasa kwenye mtaa wetu wa Mwinyi.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kwa majina naitwa Tumaini Sanga, ni muuguzi Ipala Zahanati. Tunashukuru serikali kutujengea nyumba ya wafanyakazi. Pia kuwepo kwa nyumba hii imeturahisishia kutoa huduma vizuri. Pia laiti tungekuwa mbali tungeshindwa kutoa huduma iliyo bora, lakini saizi wagonjwa wanaweza wakaja muda wowote na wakatukuta tupo kituoni na wakapewa huduma masaa 24. Kwa hiyo tunawapongeza sana serikali na pia tunawashukuru sana. Tunamshukuru Rais wetu wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu. Tunashukuru mbunge Mavunde, pia tunamshukuru diwani wetu wa kata ya Ipala George Magawa. Tunawashukuru wote maana wamekuwa ni chachu ya kuongeza maendeleo katika zahanati yetu ya Ipala.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Mimi kwa majina naitwa Robson Mtolo, mwenyekiti wa bodi ya maji ngazi ya jamii Ipala. Mradi huu ambao tunauona hapa ni wa tenki. Tenki hili ni la miaka mingi na lilikuwa limechakaa, lakini kuanzia mwaka jana lilitolewa fedha milioni 40 kwa ajili ya ukarabati, na ukarabati huu umeshakamilika na tenki halivuji. Mradi huu wa maji kwa hapa kata ya Ipala unahudumia watu zaidi ya 8,000, na katika mitaa ambayo inapata maji ni mitaa yote mitano, lakini katika hiyo mitaa mitano kuna baadhi ya mtaa mmoja ambao uko juu maji hayafiki, na kule nako kumeshachimbwa kisima kingine ambacho kinawasaidia watu wa mtaa huo wa Azimio. Ninashukuru sana serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, shukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji Juma Aweso, bila kumsahau mbunge wetu wa jimbo la Dodoma Anthony Mavunde, lakini sana nikiwashukuru sana Mheshimiwa Diwani ndugu George Magawa kwa jitihada zake kubwa kuhakikisha kwamba anafuatilia na kufanikisha katika miradi yetu. Awali kabisa kati hakuna, kwa kweli ilikuwa ni shida tafulani kubwa sana. Watu walikuwa hawapati maji kwa wakati, walikuwa wanaenda wanalala visimani. Yaani kiukweli huduma ya maji imetekelezwa kwa kiwango kizuri na kwa kiwango kikubwa kupitia viongozi wetu.
Mimi ni Amos Jackson Mdabuko, ni mkazi wa hapa Ipala kwenye kata ya Ipala, na niseme kwamba mimi ni mnufaika wa maji wa mradi huu wa RUWASA. Ninashukuru kwamba hapo awali Maji tulikuwa tunayapata kwa tabu, lakini mengine yakiwa ya kisimani. Lakini kwa sasa ninashukuru kwamba yapo maji nyumbani kwangu tunayatumia kwa matumizi ya kila siku. Lakini pale nyumbani kwangu nimelima vibustani kidogo cha nyanya kama mboga mboga hivi, watu wanapata huduma ya nyanya hapo nyumbani. Lakini na maisha yangu kuhangaika kwa kutafuta maji yamepungua sana. Lakini wakati mwingine hata kama ukihitaji kufanya kitu kwa haraka, maji yakiwepo ninafanya. Moja kati ya kitu ambacho naweza kusema kwamba kimenisaidia sana, kwamba wakati nikiwa natengeneza ka ujenzi fulani pale nyumbani, sikuhangaika tena. Mara ya kwanza nilianza kwa kuhangaika kwamba maji nilikuwa nachukua kisimani, nikitafuta watu kumwagia, wanachukua gharama kubwa. Lakini kwa sasa maji nayapata pale nyumbani na ninamwagia kama ni vitofali vyangu, nimepata mifuko miwili, ninapiga na vimwagia kwa wakati. Kwa kweli nichukue nafasi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na diwani wetu wa kata Ipala, wa viongozi wote wa serikali, mbunge wetu Anthony Mavunde kwa jitihada, na ninawaombea kwamba waendelee kufanya kazi kwa bidii na Mungu aendelee kuwapatia maarifa zaidi ya kuweza kuwasaidia wananchi. Kweli tunashukuru pia kwa hata kwa ujenzi wa madarasa ambayo yanapatikana katika shule zetu, lakini uboreshaji wa zahanati yetu ya Ipala. Halikadhalika tumeona kwamba kuna mafanikio makubwa kwa serikali ambayo wanaifanya. Kwa hiyo jitihada hizi zote mimi niseme kwamba ni shukuru serikali, rais wetu, lakini ikiwemo na jitihada za diwani wetu, mbunge, wakifanya kazi kwa ushirikiano. Matokeo haya yanaonekana kwamba kuna ushirikiano kati yao, ndio maana tunaweza kuyaona matokeo kama haya katika kata yetu ya Ipala.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kwa jina naitwa Peter Gilbert Maka, ni mkazi wa kijiji cha Ipala. Tumeunda vikundi vya vijana. Kikundi chetu kinaitwa Kazi Iendelee Group Ipala. Tulichukua mkopo wa milioni 17 wa vijana, tukanunua bodaboda na bodaboda hizo zimetunufaisha. Kutokana na bodaboda zetu tumeendeleza na mambo mengine kama kilimo, hususan ni kilimo. Tunashukuru sana kwa Samia Suluhu Hassan kutuletea mikopo hiyo. Naomba vijana wengine waendelee nao wahamasishwe ili waweze kupata hiyo mikopo. Nashukuru sana kwa hiyo mikopo, asante sana. Ni mikopo ambayo haina riba. Tunashukuru sana kwa serikali ya awamu hii.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Jina langu naitwa Monica Thomas Timotheo, mkazi wa kijiji cha Ipala, kata ya Ipala, mtaa wa Ukombozi. Hili bwawa faida yake ni tunalima mboga mboga, tunanywesha ng'ombe. Hili bwawa ni maarufu tu kwa unyweshaji na umwagiliaji. Tunalima kama chainizi, bamia, wengine wamelima miwa, kuna wengine wamelima zabibu. Ndio hivyo tunaendesha katikati ya hili bwawa.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Mimi kwa jina naitwa Paulo Nyamolelo, ni mkazi wa Ipala, mtaa wa Mkombozi. Najishughulisha na kilimo cha zabibu hapa na mboga mboga. Nimenufaika kidogo na uwepo wa hili bwawa kwa sababu kwa kutumia hilo bwawa namwagilia mazao yangu na hizi mboga mboga, kwa hiyo napata riziki yangu mimi na familia yangu. Tunashukuru kwa serikali kwamba kuna wakati inachimba maji yanakuwepo pale ya kutosha, na sisi tunaweza tukanufaika tukamwagilia tukapata mazao yetu. Basi mimi nashukuru serikali ya rais wetu mpendwa Rais Samia, mbunge wetu Mavunde, Diwani wetu Magawa na viongozi wote wanaotuongoza hapa kwa kutusimamia vizuri na kusababisha uwepo wa bwawa hili linalotunufaisha sisi.
Mimi naitwa Matias Godwin Masita, nakaa mtaa Mwinyi. Kwenye mradi wa REA tumefaidika kutokana na mwanzo tulikuwa tunatumia kwanza tochi za kawaida, ya pili tukaja kwenye umeme jua, ya tatu REA ikaja, tumeingia kwenye mfumo ambao hadi viwanda vidogo vidogo vimeshaingia. Kwa mfano nikichukulia sasa hivi kuna mashine za kukamua mafuta ya alizeti, kuna mashine za kusaga nafaka. Kwa hiyo kwa mfano hapa kata ya Ipala kuna mashine za kukamua mafuta ya alizeti ziko sehemu mbili. Hizi za nafaka karibu ziko sita. Kwa hiyo ni moja ni manufaa ya umeme wa REA.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Katika kata yangu ya Ipala tumekuwa tukifanya mikutano na wananchi kuwaelimisha watumie nishati safi, wasikate miti, watumie gesi, mikaa ya mawe, wasikate miti. Na tulikuwa tukipanda miti takribani kila mwaka miti 500 na zaidi.
Mheshimiwa Diwani, sekta ya michezo ni moja ya sekta zinazopewa uzito na serikali ya awamu ya sita. Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2020 hadi sasa, hali ya michezo ipoje katika kata yako kwa maana ya hamasa pamoja na umuhimu wake kwa wananchi wa kata ya Ipala?
Kwa kweli mambo ya michezo tumekuwa tukiendelea vizuri, na kila mwaka wanajitahidi kufanya mashindano ambayo yanaitwa Magawa Cup, ambayo ndio mimi diwani mwenyewe, na Mavunde Cup ambao mheshimiwa mbunge huwa anafadhili.
Mwitikio na utayari wa wananchi katika kushiriki kwenye miradi ya maendeleo ni kwa kiasi gani?
Kwa kweli ndugu mwandishi, wananchi wetu wa kata ya Ipala wanashiriki mzuri sana, mwamko mzuri kwa maendeleo yao na maendeleo kwa ujumla. Wametoa nguvu zao nyingi katika elimu, maji, afya, kuendelea kutekeleza hii miradi.
Sawa sawa.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Mtazamaji, ikiwa ni mwendelezo wa juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha sekta mbalimbali, umejionea kata ya Ipala ambavyo imeweka kipaumbele katika sekta kadhaa ikiwemo elimu, afya na maji. Nikushukuru sana kwa kutazama makala hii. Kwa heri kwa sasa. Mimi ni Nancy Kivuyo. Bye bye.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.